Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina ridwanullahi taala alayhim ajmaina ila alawwalina. A'udhu billahi samiun alim minash shaitani laini rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Suratu Alu Imran aya ya 97. Tupo katika mwezi mtakatifu, mwezi mtukufu, mwezi mkubwa, mwezi wa neema na baraka, mwezi wa mafanikio makubwa, mwezi wa maghfira, mwezi wa kupata pepo, mwezi wa kupata ridwanullahi taala, mwezi wa umoja, mwezi wa mshikamano, mwezi wa kupata matunda, mwezi uliojaa maghfira na rehma na baraka na karamat na neema mbalimbali, mwezi uliokuwa umejaa kila aina ya kheri. Nao ni mwezi wa Dhulqada, na mbele yake kuna mwezi wa Dhul-Hijja. Miezi hii miwili ni katika miezi mitukufu, ile katika ile miezi minne mitukufu, na huu mwezi wa Dhulqada ndio mwezi wa kwanza katika miezi ile mitukufu. Katika ile miezi minne mitukufu, huu ndio wa kwanza Dhulqada. Kisha unafuatiwa na Dhul-Hijja, kisha unafuatiwa na Muharram, kisha kuna katika mpaka tunakuja katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi mwingine mtukufu ambao ni katika mwezi mkubwa ulio na daraja kubwa sana mbele ya Allah, ni mwezi wa Rajab. Sasa huu mwezi wa Dhulqada ni mwezi ambao tunajiandaa kwa ajili ya safari ya ziara ya kwenda hija, ya kwenda umra, ya kwenda kuizuru Al-Kaaba, ya kwenda Makka, ya kwenda katika viwanja vitukufu vya hija, Arafati, Mina au Muna, Muzdalifa, Mash'ar al-Haram, ndani ya msikiti wa Makka, katika mji mtakatifu wa Makka, sehemu za miqati, zile sehemu ambazo mahujaji tunapokwenda Makka tunakwenda katika sehemu kama zile ili kuhirimia, kuvaa nguo zetu kwa ajili ya hija. Zote hizo zinapatikana katika mwezi mtukufu huu wa Dhulqada. Na ukimalizika tu tunaingia katika mwezi wa Dhul-Hijja. Na Dhul-Hijja wenyewe pia katika mwezi mtukufu, lakini haswa zile siku 10 za Dhul-Hijja na zile siku 3 au 4 au 5 baada ya hija, yani mwezi 11, 12, 13, 14, nazo pia ni katika siku tukufu. Na mambo haya yote yamejaa utukufu kwa sababu ya hija. Hija ni amali kubwa sana mbele yetu sisi Waislamu. Huu mwezi wa Dhulqada wenyewe una mambo kwanza ya kufanywa mbali na hija. Kuna swala za kuswaliwa kila siku mchana au usiku, za sunna, za mustahab, za nafila, za kutaka mambo mema zaidi, za rakaa 4, 2, 2. Tasoma suratu Alhamdulillahi Rabbil Alamina na kingine hicho chochote unachokipata katika Qur'ani, ama ukasoma mchana au usiku swala hiyo. Na bora zaidi ukazifanya ibada hizi katika siku za Ijumaa pili, kila Ijumaa pili ya mwezi kama huu. Katika mambo matukufu ya kufanywa katika mwezi kama huu ni kufunga Alhamisi ya kwanza na Ijumaa ya kwanza na Ijumamosi ya kwanza ya mwezi huu wa Dhulqada.
Somo ambayo kwamba ni tukufu nayo sana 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 sana. Faida yake ni kwamba ukifunga siku hizi tatu pamoja na kufanya hiyo swala tulioitaja rakaa 4 2 2, ukaswali mbili ukatoa salamu, ukaswali mbili ukatoa salamu, ni kama wewe uliofanya ibada ya miaka 900. Kama wewe uliofanya ibada ya miaka 900. Mema katika mwezi mtukufu kama huu wa Dhulqada, malipo yake ni mengi sana, na kadhalika mabaya na machafu na maasi katika mwezi mtukufu wa Dhulqada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab, maadhabu zake, makosa yake, madhambi yake, kule kwamba wewe umefanya makosa kama yale, basi adhabu yake ni kubwa sana kwa kumkosea Mwenyezi Mungu katika siku kama hizi za mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne na Rajabu, lakini haswa katika mwezi mtukufu huu wa Dhulqada na Dhulhijja, kwa sababu ni miezi ambayo ni mitukufu, na pia kwa sababu kuna jambo zima la hija. Hija ipo mbele yetu, bali ishaingia na tunayo tayari, tumekwisha kujiandaa. Wale ambao ni wasafiri tu tayari tunasubiri tu deti zetu na tarehe zetu na taimu zetu, tutoke majumbani tuelekee airport kwa ajili ya safari. Lakini kuna mambo ambayo kwamba ni lazima tuyafahamu sisi ambao tumeitwa kwenda alhaj au hija mwaka huu, na wale wenzetu ambao pia hawajaitwa mwaka huu, pengine wataitwa mwakani au mwaka ujao au mwaka ujao, na wao pia wafahamu mambo kama hayo, kwa sababu hija ni mpangilio wa maisha yako ya kila mwaka. Lakini kwanza tujitafakari na kuuliza, hii maana ya hija kimatendo ni nini? Kilugha, kikawaida ni ziara. Hija ni ziara, ni safari, ni kuendea, kuiendea Alkaba, kuiendea Maka, kuiendea Arafa, kuiendea Sai, kuiendea tawafu, kuiendea Jamarati, kuiendea Mina. Ndio maana ya hija. Lakini hii hija yenyewe maana yake ni nini? Hija yenyewe kwa mtazamo wa kifikihi na wa kisharia ni kwamba ni kitu chenye kuleta umoja, mkusanyiko wa umoja kivitendo, kiistilahi, yani kiteknikali. Kiteknikali ni mkusanyiko na kuletwa watu pamoja sehemu moja, siku moja, kwa wakati mmoja, wakafanya jambo moja kwa siku moja, kwa mpangilio mmoja, wamevaa nguo aina moja, wanasema neno moja wote, wanaelekea mahala pamoja wote, wana kiongozi mmoja tu. Yaani hapa tunapata nini baada ya kutaja umoja wa mambo kama hayo yote na mengineyo mengi? Ni kwamba hija ni unity, unity, umoja, mshikamano, matangamano, kushikamana pamoja, tukawa tukiwa tuko kule, basi mambo yetu yote ni moja. Lugha tunazo nyingi, rangi ni nyingi, mataifa ni mengi, kila kitu ni kingi kwa aina mbalimbali, lakini tumekusanywa kwa nembo moja. Tizame, angalia hiyo picha inayokuja mbele yako hapo. Angalia hiyo picha, angalia watu. Safari ni moja, mavazi ni mamoja, hata miavuli na viatu, mpaka soksi na gloves na kofia, mpaka vitu tunavyovitumia, mpaka kula, kulala, kunywa, zote tunakwenda kwa saa moja, kwa aina moja.
Ndio maana ya hija, umoja. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni dini ambayo inawaleta watu binadamu katika kushikamana na kuwa na ushirikiano na kutangamana kuwa kitu kimoja siku zote, kwa sababu tumeanza katika kauli ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tunapoanzia pale katika ile nembo ile ya tauhid ya la ilaha illallah, basi hivyo itupeleke hivyo hivyo mpaka huko chini katika mashina, mpaka katika mizizi huko. Hiyo ndio maana ya hija kimatendo. Ama kidini, kifikihi, kisharia ni ziara kwenda Makka katika mwezi wa hija, katika siku ya hija, ukatekeleza yale ambayo kwamba yafaa kufanywa katika siku za hija. Lakini lengo kubwa ni umoja, mshikamano, kuwa kama mbingu ni aina moja, kuwa kama ardhi ni moja, kuwa kama kila kitu amkuwa ni ambacho kina sifa ya umoja. Ndivyo tunavyotakiwa katika Uislamu. Mpaka darasa letu lililomalizika tulikuwa tunazungumzia juu ya adabu za ihramu, zile nguo za ihramu zile za kuhirimia. Tukasema kwamba Bwana Mtume SAW salam amesema, man hajja bimalin haramin faqala labbaika allahumma labbaika qala Allahu lahu la labbaika wala saadaika laka hajjuka mardudun alaika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia atakayekwenda hija kwa kutumia mali ya haramu, kisha alipofika kule akawa yule mtu anapiga ukelele anasema labbaika allahumma labbaika, ha? Labbaika ewe Mwenyezi Mungu, labbaika ewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamwambia hujaitikia wala huna ukaribisho, hujaitikia wala huna ukaribisho, hija yako imerudishwa kwako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe mali ile ya safari yako yote ya hija ni mali ya haramu, mali ya haramu, na mali ya haramu haikubaliki katika mahala popote. Hata haya maji haya, ikiwa nitaipata chupa hii kwa njia ya haramu, katika kuipata hii chupa kwa njia ya haramu ya haya maji, napita mahala naona ni wakati wa swala ya dhuhuri au alasiri, naangalia maji hakuna, basi nachukua maji haya ya chupa ambayo ni ya haramu, nimeyapora, nimeyaiba, nimemnyang'anya mtu, natawadhwa kwa maji haya, ule udhu haupo na ile swala haipo, na kadhalika mengineo. Alimamu Sadiq asema alhaju hajani hajani hajjun lillahi wa hajjun linnas. Alimamu Sadiq, alhaju hajani hajjun lillahi wa hajjun linnas faman hajja lillahi kana thawabuhu ala Allahi aljannata kana thawabuhu ala Allahi aljannata wa man hajja linnasi kana thawabuhu ala nnasi yauma alqiyama. Katika mambo ambayo ya hija ambayo ni muhimu sana tuyazingatie sana sana sana, Alimam Jafar Sadiq, mmoja katika maimamu wa Waislamu, na yeye ni imamu wa sita na katika wajukuu na watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hija zina aina mbili. Hija ni aina mbili, au hija zipo mbili, zipo mbili. Hija kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na hija kwa ajili ya watu. Kama mengi katika mambo yetu tunayoyafanya, mengi sana, si mahala pake hapa kuyataja. Atakaye hiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, thawabu zake juu ya Mwenyezi Mungu zitakuwa ni pepo. Na atakaye hiji kwa ajili ya watu, thawabu zake zitakuwa juu ya watu siku ya Kiyama. Hivyo ndio Kuna hija mbili, hija ambayo moja umemfanyizia Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, biniyatin wa qaulin wa itiqadin, biqaulin wa niyatin wa itiqadin wa amalin, kama inavyoelezewa katika vitabu vya fiqhi, biqaulin wa niyatin wa itiqadin wa amalin, kama inavyoelezewa. Kafanya jambo lako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, biqaulin wa niyatin wa itiqadin wa amalin lillahi ta'ala. Kuna na matendo mengine ukayafanya kwa ajili ya watu, ingawa kweli waonesha kwamba wewe wafanya kwa ajili ya Allah, lakini nia si Allah, itikadi yako si Allah, kauli yako si Allah, amali yako si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya watu wakujue. Na ni mengi sana haya tulionayo, ni mengi sana sana sana. An Malik bin Anas asema hajattu maa Sadiq alayhi salam sanatan falamma stawat bihi rahilatuhu inda al-ihrami kana kullama hamma bitalbiyatin inqata'a sawtu fi halqihi wa kana yakhiru min rahilatihi faqultu qul ya ibna rasulillah qul ya ibna rasulillah wala budda laka min an taqula faqala alayhi salam ya ibna abi Amir kaifa ajsuru an aqula labbaik allahumma labbaika wa akhsha an yaqula azza wa jalla li la labbaika wala saadaika. Bwana Malik bin Anas ambaye alikuwa ni katika wanafunzi wa Al-Imam Jafar as-Sadiq alayhi salatu wassalam, na alikuwa na huyu pia ni imamu katika maimamu wa Waislamu katika ndugu zetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, dhehebu moja Al-Malikia linatokana na yeye Malik bin Anas. Asema nilihiji na bwana Al-Imam Jafar as-Sadiq pamoja na Jafar, mnyama wake alipofika maeneo ya ihram, karibu zile sehemu za kuanza kuvaa nguo za ihram, alikuwa kila atakapokutoa talbia kusema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, sauti yake hukatika kooni kwake, haitoki hadi akakaribia kushuka toka kwenye mnyama wake. Nikamwambia, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, utafanya nini? Na ni lazima utamke maneno hayo. Akasema, ewe mtoto wa Abu Amiri, jina la baba yake la bwana Malik bin Anas, maana babake alikiitwa Amir, vipi nitapata ujasiri wa kusema labbaika, ewe Mwenyezi Mungu, labbaika, ili hali na hofia Mwenyezi Mungu asiniambie hujaitikia wala huna ukaribisho hapa. Ndio basi sasa nashindwa kusema. Sasa huyo ni Al-Imam Jafar as-Sadiq, imamu wa Waislamu wa sita katika makhalifa wale 12 tulioachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mmoja ni huyo na ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa silsila ya kizazi chake moja kwa moja, kwa upande wa babake na kwa upande wa mama yake. Ahofia kwamba pengine asije Mwenyezi Mungu akamwambia hauna kitu wewe hapa, rudi, itakuwaje sisi? Al-Imam Ridha alayhi salatu wassalam, ambaye na yeye pia amezaliwa katika mwezi mtukufu kama huu wa Dhulqada, katika mwezi kama huu wa Dhulqada, mwezi 14 ndipo siku ya mazazi ya Al-Imam Ali bin Musa Ridha alayhi salatu wassalam. Katika baraka na karama na rehma na utukufu wa mwezi huu, imamu huyu wa nane, na katika naye pia ni wajukuu katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia ana maneno anasema juu ya jambo kama hili la kwamba tuogope kutoa talbia tukiwa twaona kwamba katika hija hii yetu kuna mapungufu mapungufu.
Kwa hivyo tunatakiwa tujiandae vizuri kwa safari kama hii, tusiwe tu ni wakupurupuka na kuelekea huko kwa sababu tu na wewe unataka uingie katika team, katika list, katika orodha ya watu ambao wanaitwa huyu naye ni alhaj, ni haji huyu. Hapana, tunataka tuingie katika jambo kama hili ikiwa Mwenyezi Mungu ametukubali na kutuitikia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Tutaendelea tena na episode nyingine, thawabu za atakayefia njiani akielekea hija. Thawabu za atakayefia njiani akielekea hija. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.